Nilikuwa nimelala. Sasa nilikuwa naota ndoto nikaamka. Nikaenda kwenye chumba cha mgeni nikamuuliza hivi, mlango wa kutokea nje uko wapi? Akaniuliza ule pale mlango. Nikaambia hivi, mlango mbona umefungwa? Ndo fahamu zikarudi, ndo nikaambia hivi, ndo nikaenda chumbani. Alafu nilivyoenda chumbani baba akaniuliza umetoka wapi? Nikamdanganya nikamwambia nimetoka kunywa maji. Na kisha baba akaanza kuniambia hivi, sema ukweli, sema ukweli. Ndo akaenda kuchukua waya na fimbo akaanza kunipiga nao.
Kilichotokea ni huyu mtoto kunyanyaswa na baba yake kwa kipigo cha kumjeruhi mwili, akidai kwamba eti alienda kwenye chumba cha mgeni, mgeni wa kiume kulala naye, ambayo hayo maelezo yake mimi sina uhakika kwa sababu mimi mwenyewe siishi naye. Ila kwa maelezo ya mtoto anasema kwamba yeye alikuwa amelala usingizini, akawa anaota anatembea, akaingia kwenye chumba cha huyo mgeni, akawa anamuuliza mlango wa kutokea nje uko wapi? Akamwambia mlango mbona ule pale lakini umefungwa. Basi katika mahojiano ya kati ya mgeni na huyo binti ndo ufahamu ukarejea. Ufahamu uliporejea binti akashtuka, niko wapi? Akaona sasa arudi wapi? Chumbani anakolala, ambako chumbani huko analala pamoja na watoto wengine pamoja na baba yao. Ndio baba anashtuka. Mtoto anamuuliza ulikuwa umekwenda wapi? Mtoto sasa kwa maelezo yake anadai kwamba alikuwa anaogopa kueleza alienda kwenye chumba cha mgeni. Basi baada ya hapo mtoto akamdanganya kwamba aenda kunywa maji. Lakini baada ya hapo akamchukua mtoto akamvua shati, kwa maelezo ya huyo binti kwamba alimvua shati, akashika waya wa umeme akaanza kumchapa huyo mtoto. Cha kusikitisha, niliuliza swali, kwa nini huyo mtoto achapwe alafu huyo mgeni ye yuko hajapata adhabu yoyote? Maana sina uhakika na huyo mgeni yuko sahihi. Je, huyo mgeni huenda ndiye aliyemuita huko chumbani ama la?
Huyo mgeni alikuja kwa lengo gani na ni jinsia gani?
Huyo mgeni ni jinsia ya kiume, japo sijamuona, maana mimi huyo baba tulipeana talaka, kwa hiyo mimi siishi pale. Alininyang'anya hawa watoto toka mwaka 2020. Watoto wangu wanateseka jamani. Kweli naomba serikali nisaidie. Mapito ni magumu sana na mazingira kwa hawa watoto ni magumu.
Umebahatika kuzaa naye watoto wangapi?
Watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Tumeenda pale, nimeenda kituo cha polisi hapo Central juzi, wakafungua faili. Faili imefunguliwa, tukapewa RB na PF3. Tumeenda Mount Meru, mtoto ametibiwa. Tukatoka hapo, nimeenda pale, nimerudi polisi, wakaniambia faili limepelekwa wilaya ya Arumeru kwa sababu tukio limetokea ni wilaya ya Arumeru. Nimeenda wilayani pale polisi kuulizia, wakaniambia mafaili bado hayajaletwa. Nikasema kwa kuwa ni mtoto, ni mwanafunzi na ana haki ya kupata elimu na anatakiwa aende shule. Ikabidi sasa nifuatilie ustawi wa jamii ili wanisaidie wakati mambo mengine yakiendelea, mtoto akiwa kwangu na usalama wa wale watoto waliobakia kule, maana wao bado pia ni wadogo, wanaweza wakafanyiwa chochote.
Na huyo baba yake anaishi na watoto wake, watoto na watoto wote au?
Anaishi na watoto watatu. Mmoja nilimchukua maana huyo mmoja ni mdogo. Nako nilimchukua kwa kupitia msaada wa watu wa ustawi wa jamii, maana pia naye alikuwa amemng'ang'ania. Na ni kila siku, pamoja kwamba nimepewa na ustawi wa jamii, kila siku ameshafika safari kwenda pale nyumbani kwetu kumdai yule mtoto, na anamfuata mtoto, namtaka mtoto.
Na huyu ana umri gani?
Huyu mtoto ana miaka 10 na anapata mwenzake, naye alishapata kipigo cha staili hii hii.
Umeeleza kwamba baba yake kuna wakati huwa analala naye.
Ndiyo, mimi taarifa za kuanza kulala na hawa watoto ni mwezi wa 6 walivyofunga shule. Ni katika kwenda kuwatembelea pale. Nikafika huyo binti akaniambia, mama, mimi eti baba ametuambia tuende tukalale kule chumba hiki. Sasa mimi sikumuelewa, nikajua kwamba labda kuna maana chumba anacholala wao kina vitanda viwili, kimoja kiko dirishani, kingine kiko ukutani. Mimi nikaelewa kwamba wanalala, wameambiwa wasilale Kile kitanda, yani wanamfuata dada yao, kuna mabinti wawili walikuwa wako pale. Nikahisi kwamba wanawafuata wale mabinti, wanaogopa kulala kile kitanda ambacho kiko karibu na dirisha. Basi mimi nikampotezea tu, lakini siku niliporudi nikakutana na wale mabinti nao wanashangaa, ndipo wao wakaanza kunieleza. Mimi sasa tunashangaa eti baba analala na Penina na Eliza chumbani kwake. Huyo Eliza ni mtoto wa baba yake mdogo. Wanalala hawa binti wawili mwezi wa 6 walivyofunga shule. Ndipo nilipopata taarifa za hao watoto. Mtoto nimemhoji sana kuhusiana na hilo, mtoto anakataa. Sijui anaogopa, lakini kweli nimemhoji sana sana kuhusiana na hilo. Lakini kipindi katika hii purukushani ya kutoroka, ya kuvutana watoto, kuchukua watoto toka mwaka 2020 alipochukua wale watoto akawa anakimbia nao. Mtoto alinieleza alishawahi kwenda kumchungulia sehemu zake za siri huyu mtoto aliyepigwa, eti anamwangalia ana tatizo gani. Mimi ninachoomba, naomba serikali inisimamie haki za watoto wangu. Naomba Rais wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania anisaidie nipate haki ya kuwalea watoto wangu, maana mahakamani nimehangaika sana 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 na watoto wangu, sijui watakuja kuwa watoto wa aina gani huko baadaye. Kwa hiyo naomba serikali, Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie. Waziri Gwajima, uko wapi baba? Watoto wangu wanateseka jamani. Yaani hata nikienda wapi, anasema yeye hapelekwi kesi ipelekwe mahali popote, kwa sababu anajua yeye ana uwezo, ana pesa, anaweza akahonga. Yuko mahakamani tofauti na hii kesi iliyopeleka polisi ya huyu mtoto.
Na polisi unasaidiwa?
Polisi ndio wananizungusha tu, faili hajapelekwa mpaka leo wilayani. Sasa sielewi linaenda wapi, linafanywa nini? Maana mpaka sasa hivi sijui mpelelezi wangu ni nani. Hivyo na wananchi wanauliza kule Ilboru, maana alikuja kufanya fujo katika ofisi ya serikali ya mtaa na akataka kumpiga huyu mtoto pale mbele ya afisa mtendaji, akidai kwamba amchukue mtoto kwa nguvu, na hisi alikuwa anataka amchukue mtoto akamfiche ili kufuta ushahidi.
Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi hapo TANAPA makao makuu. Yeye anachosema, alipopigiwa simu na afisa mtendaji alisema kesi iende mahali popote, kama ni kumpiga mtoto nimeshampiga na kesi iende mahali popote. Ndicho anachosema. Hata jana tumeongea pale kwenye baraza la kutetea pale kwa DC, na aliwaambia hivyo hivyo, kumpiga mtoto nimempiga, hata nikipelekwa mahakamani nitasema ndio nimempiga.